Tanzania nchi yangu, nakupenda Tanzania, Tanzania mama yangu, oh, oh, oh. Tanzania mali yangu, Tanzania roho yangu, Tanzania mama. Tanzania rafiki yako ni rafiki yangu, Tanzania adui yako ni adui yangu. Wala sitokubali wakupeze, sitokubali wakucheze, sitokubali wakunyanyase Tanzania. Nitapigana mpaka tone la mwisho wa damu yangu, maana ninakupenda Tanzania. Hey, naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Tanzania hoye! Kila mwananchi aliye mzalendo wa nchi yake ya Tanzania anao wajibu wa kusimama na kupigana dhidi ya adui wote wa Tanzania. Tusimame wa Tanzania, tupigane dhidi ya maadui wote wa Tanzania. Tupigane na ufisadi, pigana na ujinga, tupigane na magonjwa katika nchi yetu ya Tanzania. Tanzania ikiwa salama, wananchi wote watakuwa salama. Tupiganie amani ya Tanzania, tupigane kwa ajili ya Tanzania. Tanzania.
Leo ni tunda langu ambalo nalitumia, halafu nao kwenda kulitumia. Why Dalmas, kwa nafanya vitu kama hivyo?
Kaka, sijakuelewa mpaka muda huu. Unamaanisha nini?
Yaani hata usiponielewa, lakini naamini ni kwamba yani bingwa amesala, bingwa amechanganyikiwa, wakati wowote, muda wowote, lolote bado anaweza kukupata. Bingwa atakupiga. Bingwa atakupiga sana. Na kitu kingine ni kwamba hapo umekaa unasoma vitu gani? Na mwalimu anafundisha uzalendo. Anafundisha uzalendo au anafundisha jinsi ya kupata nomino, misamiati na nahau za kutongoza wanawake?
Lakini kaka, hapo utakuwa unavuka mipaka. Haya maneno yako ni machafu. Na kaa ukijua kwamba nipo darasani.
Sitakiwi kuyazungumza hapa darasani, lakini ukweli ni kwamba unatafutwa. Bingwa atakupiga. Hiyo tabia kutoka na mke wa bingwa naomba uiache. Na kama hapa mnapokaa mnafanya upuuzi kwamba mnasoma uzalendo, kumbe ni mbinu za kutongoza wanawake za watu, shauri zako. Naenda kinena ujinga wako.
Leki, una uhakika ni kweli hilo nao lisema Dalmas ndo kalifanya? Yaani namaanisha hilo tukio nao lisema wewe, ukweli ni kwamba Dalmas ndo kalifanya?
Yes, kalifanya Dalmas.
Una uhakika kabisa kalifanya Dalmas?
Yeah, kalifanya, ndio kalifanya yeye.
Leki, ili tulime asali mbichi katika pimo la ladha, basi chokochoko ndani ya mzinga wa nyuki waumizao zinahitajika.
Hao ni nyuki gani? Ni wakubwa au ni nyuki wadogo? Au ni maneno tu?
Somo langu kwa leo limeishia hapo.
Tanzania ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Tanzania ningali mtoto mdogo.
Tanzania hoye! Kila mwananchi aliye mzalendo wa nchi yake ya Tanzania anao wajibu wa kusimama na kupigana dhidi ya adui wote wa Tanzania.
Bwana Nkumba, mimi na tatizo. Sijui mimi na nyota ya aina gani bwana? Mbona mimi kila leo nakuumia mimi tu?
Yapi tena hayo bwana bingwa?
Nkumba, nadhani wewe mwenyewe unafahamu kwamba mtaa mzima hakuna mtu mwenye mwanamke mzuri au aliyeoa mke mzuri kama mimi.
Ni kweli.
Mimi mke wangu amejaliwa bwana. Mke wangu ni manyamanyama bwana. Akipita watu wote namtolea macho. Kila mtu amwangalia mke wangu mimi. Kama unavyofahamu, siku zote ladha ya nyama sio kutafuna mfupa, ni kula ile steki. Sasa steki nayokula mimi, kuna vijana wanataka waingilie chakula changu mimi. Huwezi amini.
Mimi nikitoka nyumbani kwangu naenda kwenye mihangaiko. Wanaingia nyumbani kwangu, sijui wanapita wapi. Nakuta wanaingia ndani kwangu, wanamchezea mke wangu, wanavuruga ndoa yangu, wanasababisha vurugu. Na tena walivyokuwa hawana adabu, wakitembea na mke wangu wanakula mpaka chakula na masahani wanaosha mbwa wale. Mimi nina moyo. Tena moyo wangu mimi, nikwambie tu ukweli, moyo wangu mimi wa kioo. Unanisikia wewe, unanisikia mganga wewe?
Sasa mbona jambo dogo hilo bingwa la kuleta mbio mbio, umetoka jasho wewe. Hilo jambo dogo bwana. Mimi Nkumba. Nkumba mimi ni hatari, mtu mbaya. Mtu mbaya mimi. Kuna vitu vidogo vidogo kama hivyo mimi wasikopeshi. Wewe unataka tuwafanyaje?
Baba, mimi ni hivi. Sitaki mtu sijui augue, sitaki mtu sijui tukamfumania ugoni. Nataka wafe.
Hiyo imeisha. Mimi bwana, mna dawa nyingi bwana. Kwanza kabla ya kumjua kwamba huyu ndo mbaya wako, kuna dalili utaziona. Dalili ya kwanza utamuona anapita hapa mtaani anajisaidia pote hapa. Yaani akiitwa fulani akigeuka hivi tu, haja imetoka. Upepo mkali ukipita, nywele zimefuata upepo. Mimi mbaya bwana. Umefurahi eh?
Mungu Baba, unajua kuna kuchanganyikiwa.
Umefurahi eh?
Nimepita njia nzima naongea kama mwehu mimi.
Wachanganyikiwa wewe.
Baba, mimi naumia.
Kwa kuchanganya wale.
Mke wangu kipenzi ambaye maskini ya Mungu hawajui ni mtu wa wapi. Baba, mke anauma, anauma mbwa wewe. Mungu wangu, samahani, samahani mganga.
Twende kwenye malipo baba. Mbwa mimi yani.
Ah, baba, samahani.
Wajizima data hadi kwangu.
Mimi naomba nisaidie.
Yaani mimi kabla ya wale kufanya kitu kibaya wewe.
Basi tusifike huko, nisaidie.
Au nikugeuze sura mke wako sasa hivi hapa.
Mimi naomba nisaidie.
Wewe umejipangaje?
Ah. Unajua matatizo waga ya gongi ngongongo. Sawa? Yaani matatizo akiingia ni sawa sawa na mtu aliingia choo ambacho kina pazia. Huwa ni kufunua tu anaingia ndani. Mimi Limenitokea baba.
Sababu zingine zina mlango.
Kidogo hali yangu ya mfuko iko vizuri. Kwa hiyo ninachokiomba ni kwamba hebu angalia kule kidogo ni hesabu unajua.
Hapo ada nilikuwa sina. Unaweza ukanipata kamilioni. Tayari eh?
Mimi na shilingi 30,000 tu.
Ha. Mimi ndo nakuita bingwa hiyo. 30,000 kazi kubwa kama ile. Kwanza nakupa mara mbili. Unaweza ukasikia yule mzani pale kafa, ile dawa imemuua, lakini kuna dalili. Sasa zile dalili ni gharama. Kutoka Dubai hapo unaelekea wapi hapo?
Huko sijatembea baba.
Sijatembea? Oman. Sasa wakubwa wangu wanatoka mbali sana. Hapa nilikuwa nafanya nao mawasiliano. Yaani ile dawa ikichimbia hapo akipita tu imeisha hiyo. Kumbe sio na wasiwasi bingwa, sio na wasiwasi.
Basi wai.
Hapo kumba bwana.
Aniletee baba.
Sio na wasiwasi bwana. Huyo mtu kaisha. Mimi mbaya bwana, wanajua hapa pote.
Tanzania hoye! Kila mwananchi aliye mzalendo wa nchi yake ya Tanzania anao wajibu wa kusimama na kupigana dhidi ya adui wote wa Tanzania. Tusimame wa Tanzania, tupigane dhidi ya maadui wote.
Hiyo kazi ndogo. Nakupa mzigo. Chukua mzigo huu. Unaiona dawa hiyo eh?
Mm.
Hiyo dawa kiboko.
We.
Hiyo dawa ina machozi ya samaki anaitwa Sato. Ina ndevu za samaki anaitwa Sangala. Hiyo dawa kiboko bwana. Ina nyayo za sisimizi hiyo dawa hiyo. Hii dawa imetoka mbali bwana. Sasa jiulize wapi ambako upepo haukufika, mimi nilifika. Ndio dawa ilipotoka. Kama wanahusika kwa mke wako, basi hiyo dawa haimwachi. Wewe wajua chakula cha nzi wewe?
Baba, kwisha habari yao. Kwisha. Sasa sikiza nikwambie, acha mimi niwahi.
Basi usipite huku, pita huku, maana huku nimeweka mitego sana huku.
Huku?
Pitia huku.
Sawa. Kama nitakosea masharti nitakupigia.
Usikosee, ukikosea inaweza kukurudia wewe.
Niko makini baba.
Kwa makini.
Baba wafe. Nataka nisikie matangazo msikitini kwamba tangazo tangazo, tunatangaza fulani is dead.
Kwa hiyo pitia hapa hivi.
Wapi?
Pitia huku, usipitie huku.
Sawa.
Kwa sababu huku nimetega mabomu. Unaweza ukashangaa sasa hivi umekuwa chura Bukoba hapo na luka luka hapa chura Bukoba hapo.
Basi baba, ngoja mimi niwahi.
Bora ungege kwa sato ningekukanga.
Siku moja tu.
Ni siku moja tu hapo kusha kazi.
Basi sawa.
Mi sikopeshagi bwana.
Baba nitakupigia kama nitakupigia kama kuna shida.
Hiyo dawa naiamini hiyo. Nenda bwana. Wewe unamiliki mwanamke mzuri mtaa mzima, unafikiri mimi sina moyo? Mimi mwenyewe mpango hapo nimroge majini, baada ya siku 3 namuona kaja hapa. Namshika shika kila kona, nampaka dawa, nampaka dawa. Unasikia mganga, nataka, nataka, namwambia ingia humu kilingeni, angalia huku na huku. Hamna mtu alioniona. Jamani, mganga fanya haraka haraka, naambia usiwaze. Mimi mwenyewe mzuri wa.
Naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Tanzania nchi yangu, nakupenda Tanzania, Tanzania mama yangu, oh, oh, oh. Tanzania mali yangu, Tanzania roho yangu, Tanzania mama. Tanzania rafiki yako ni rafiki yangu, Tanzania adui yako ni adui yangu. Wala sitokubali wakupeze, sitokubali wakucheze, sitokubali wakunyanyase Tanzania. Nitapigana mpaka tone la mwisho wa damu yangu, maana ninakupenda Tanzania. Hey. Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Tanzania hoye! Kila mwananchi aliye mzalendo wa nchi yake ya Tanzania anao wajibu wa kusimama na kupigana dhidi ya adui wote wa Tanzania. Tusimame wa Tanzania, tupigane dhidi ya maadui wote wa Tanzania. Tupigane na ufisadi, pigana na ujinga, tupigane na magonjwa katika nchi yetu ya Tanzania. Tanzania ikiwa salama, wananchi wote watakuwa salama. Tupiganie amani ya Tanzania, tupigane kwa ajili ya Tanzania. Tanzania oye! Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa Tanzania.
Yeah. Nakupenda Tanzania, nitakulinda Tanzania, nitakutunza Tanzania milele. Nakupenda Tanzania. Tanzania nchi yangu, nakupenda Tanzania, Tanzania mama yangu, oh, oh, oh. Tanzania mali yangu, Tanzania roho yangu, Tanzania mama. Tanzania rafiki yako ni rafiki yangu, Tanzania adui yako ni adui yangu. Wala sitokubali wakupeze, sitokubali wakucheze, sitokubali wakunyanyase Tanzania. Nitapigana mpaka tone la mwisho wa damu yangu, maana ninakupenda Tanzania. Hey. Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Tanzania hoye!
Kila mwananchi aliye mzalendo wa nchi yake ya Tanzania anao wajibu wa kusimama na kupigana dhidi ya adui wote wa Tanzania. Tusimame wa Tanzania, tupigane dhidi ya maadui wote wa Tanzania. Tupigane na ufisadi, pigana na ujinga, tupigane na magonjwa katika nchi yetu ya Tanzania. Tanzania ikiwa salama, wananchi wote watakuwa salama. Tupiganie amani ya Tanzania, tupigane kwa ajili ya Tanzania.